Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, bila shaka unasikia mambo mengi kuhusiana na yale yanayoendelea Kongo, kuanzia kutekwa kwa mji wa Goma ama waasi wa kikosi cha M23 kuingia Goma na hatimaye wakafanikiwa kusonga mbele zaidi wakitaka kuingia Bukavu. Sasa kuna mambo mengi yanazungumzwa ikiwemo tuhuma za moja kwa moja kwenda kwa rais wa taifa la Rwanda Paul Kagame kwamba ndiye anayehusika kufadhili kikosi hicho ambacho kimedumu kwa muda mrefu kikileta machafuko huko Kongo. Baada ya hapo sasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua hatua ya kuziandikia timu za soka barani Ulaya zinazopata ufadhili kutoka serikali ya Rwanda kutopokea fedha zinazotokana na umwagaji damu, wao wameamua kuita hivyo, ambao unaendelea mashariki mwa nchi hiyo. Na taarifa hiyo imeripotiwa na BBC Swahili. Waziri wa mambo ya nje wa DRC Teresa Kayikwamba, ambaye ameziandikia klabu za Arsenal FC ya Uingereza pamoja na Paris Saint-Germain ya kule Ufaransa na FC Bayern Munich ya kule Ujerumani, ameomba kusitisha ushirikiano wao na ufadhili wa mauzo chini ya mpango wa Visit Rwanda, wakidai kwamba idadi kubwa ya wanajeshi wa Rwanda wanapigana na jeshi la Kongo huko Goma wakisaidiana na kundi la waasi wa M23. Katika barua yake kwa klabu ya Arsenal ya Uingereza, Waziri Wagner amesema kwamba Rwanda inastahili kulaumiwa kwa hatua zake ndani ya DRC, kwani Umoja wa Mataifa umeripoti kwamba kikosi cha wanajeshi zaidi ya 4,000 kutoka Rwanda kiko ndani ya DRC na kinashiriki kwenye vita zinazoendelea nchini humo. Na huku klabu hizo zikisubiriwa kufanya uamuzi huo, kwani ni ombi la DRC kufanya hivyo haraka na ni shutuma dhidi ya taifa la Rwanda. DRC imeendelea kuwasilisha hoja yao ya hali mbaya inayoshuhudiwa mashariki mwa nchi hiyo. Ikumbuke tu kwamba kampeni ya Visit Rwanda kwa upande wa timu kama Bayern ilisainiwa kwa miaka 5 na wakiwapa masharti ya klabu hiyo kuweka akademi nchini Rwanda, lakini vile vile timu ya Rwanda ya vijana kushiriki katika mashindano ya Bayern ya kombe la vijana. Lakini vile vile kwa ripoti za huko Rwanda ziliripoti kwamba kwa mwaka wa 2022 pekee Rwanda ilitengeneza kiasi cha dola milioni 445 kama sehemu ya utalii uliotokana na mapato ya kampeni yao ambayo wamefanikiwa kutangaza kupitia vilabu vya huko Ulaya. Pia hivi karibuni tulimwona Rais wa Rwanda Paul Kagame akitoka hadharani kupitia ukurasa wake wa X kwa kujibu yale ambayo Cyril Ramaphosa alimtuhumu kwamba vikosi vyake vimehusika huko moja kwa moja katika yale yanayoendelea Kongo na vifo vya wanajeshi wa Afrika Kusini ambao walikuwa huko katika mji wa Goma. Hayo yote yanasubiriwa kujulikana hatima ya hatua ambazo Kongo wanachukua, lakini pia Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika wakitoa ushiriki katika kumaliza mzozo huo ambao umedumu kwa muda mrefu. Lakini pia Kagame mwenyewe anasema mazungumzo ya kutuliza amani Kongo yanawezekana, lakini pia kama taifa lolote, akililenga haswa Afrika ya Kusini, ambapo walimjibu Cyril Ramaphosa kwamba kama watakuwa tayari kwa majibizano basi muda wowote Rwanda itakuwa tayari. Kwa majibu hayo ilionyesha kwamba huenda Paul Kagame kwa tuhuma ambazo amekuwa akikumbana nazo akawa anafadhili vikosi hivyo ambavyo vimekuwa vikileta machafuko huko nchini Kongo. Nini maoni yako kulingana na hatua za DRC? Basi shiriki nasi kwenye comment hapo tuweze kwenda sambamba.